Karibu tena mtazamaji, na hoja ya kujadili mienendo ya naibu rais Rigathi Gachagua inatarajiwa kuwasilishwa katika bunge la seneti endapo itathibitishwa na spika wa bunge hilo Amason Kingi. Hoja hiyo iliyowasilishwa na seneta wa kaunti ya TanaRiver Danson Mungatana inataka naibu rais achunguzwe kwa matamshi yake ambayo kulingana na Mungatana yamezitenga baadhi ya jamii za Wakenya, kuibua na kuendelea kuibua taharuki za kikabila kinyume na maadili na kanuni za kikatiba za mwongozo wa ofisi yake. Gladys Mungai na maelezo zaidi kuhusu hoja hiyo ambayo imeibua maswali ya kisheria na kisiasa.
Si bunge, si hoja ya kumtimua makamu wa rais. Hii ni hoja ambayo kizungu tunasema strong disapproval, ama ni hoja ya kukataa na kutokubaliana na vile anavyoiendesha ofisi hiyo ambayo aliapa mbele ya wananchi wa Kenya na watu wote wa dunia ya kwamba atatumikia Kenya mzima na kumsaidia rais. Je, hapa katikati akikugeuka akisema yeye anazungumzia mambo peke yake ya Mlima, je, haya ndiyo yaliyokubaliwa katika nafasi ya makamu wa rais? Lakini hakuna makamu wa rais tangu tupate uhuru ambaye anajitangaza kuwa ni kiongozi wa sehemu moja ya Kenya. Na wewe, hii oath of office ambayo alichukua, je, makamu wa rais ambaye ameshikilia sahihi hiyo nafasi, je, anafanya kulingana na matarajio ya katiba ya Kenya? Hii ndiyo maswali ambayo tunataka tukayaongee mbele ya wabunge wa Senate.